Lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Pumzi yako uhai wetu, na mbingu hufanyika. Neno lako lina nguvu juu ya falme juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Bwana, tunafurahi kwamba tumekutana jioni ya leo ili tuweze kuadhimisha hii ibada maalum ya kuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huyu ndugu yetu Mhashamu Baba Askofu Anthony Banzi. Tulipokuwa njiani nilikuwa na wazawaza niseme tunakwenda Tanga, nakwenda Tanga kutanga Tanga au kutimiza ule usemi wa Wanatanga kwamba Tanga waja leo waondoka leo. Nikasema la hasha, tumekuja ili tukae tufurahi na mwenzetu, tuadhimishe hii jubilei yake na yenu kwa kweli, kwa utulivu, siku moja, siku mbili, siku tatu, hatuna haraka. Mhashamu na mpendwa sana ndugu yetu Baba Askofu Anthony Banzi, sisi ndugu zako na wanajimbo la Tanga tumekuja pamoja jioni hii, na kwa njia ya masifu haya tuweze kukuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu kwa jubilei yako ya miaka 25 tangu upate uaskofu na kusimikwa rasmi kama kuhani wa watu wa Mungu, wa kondoo wa Mungu walio jimboni Tanga. Uliteuliwa Baba ili uhudumie kondoo wa Bwana, wasije wakawa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Na hiyo basi nadhani sio kwa bahati mbaya siku hii ya mkesha wa jubilei yako Kwamba imeangukia siku ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukitazama kwa moyo wa imani, kila jambo huwa lina sababu yake na maana fulani mbele ya Mwenyezi Mungu na hata mbele ya watu. Mungu amependa iwe hivi ili tupate kujifunza jinsi msalaba mtakatifu ulivyo shape maisha yako wewe mwenyewe, na kwa njia yako ukapata kugusa maisha ya watu wengi, ya wanajimbo la Tanga na hata sisi wengine tukiwa baadhi yao. Sikukuu ya msalaba mtakatifu inaashiria ushindi wa Kristo dhidi ya uovu na dhidi ya yule muovu. Hivi msalaba ni alama ya kudumu, ili kila mtu auangaliaye msalaba athibitike katika imani yake, na yule asiyeamini apate kuamini na hivyo apate kuokolewa. Msalaba ni fumbo. Msalaba ni fumbo, kwani katika msalaba kuna hili fumbo la upendo. Pale Kristo aliposema hakuna upendo mkubwa zaidi ya mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Katika msalaba Yesu anatuita, Yesu anatufariji, na anatufariji ili atuepushe, atupumzishe kama alivyowaambia wanafunzi wake, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, ninyi wote mnaoelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu zangu, katika somo tulilosikia hivi punde kutoka barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto, tumesikia vile Paulo anakiri imani yake kwamba yeye anamhubiri Kristo msulubiwa, na sio zaidi ya hapo, Kristo msulubiwa aliyesulubiwa juu ya msalaba, ambapo anasema kwa Wayahudi kifo cha msalaba ilikuwa ni fedheha, ni aibu, tena kikwazo. Lakini kwa Wayunani, yani watu wa mataifa, haingii kabisa akilini kwamba msalaba unaokoa. Ni upuuzi mtupu, wala haileti maana yoyote. Lakini kwa wale wanaoamini, wale walio na imani, wale walioitwa, msalaba ni mti wenye nguvu. Msalaba unaokoa, unahuisha, unabariki, ni alama ya upendo wa kimungu kwa binadamu. Msalaba ni fumbo la altare ya kufuta dhambi zote na makosa ya binadamu mdhambi. Tuangalie yule katika neno, yule mwizi, mnyang'anyi, jambazi aliyenunua mbingu kwa kujisalimisha kwa Yesu. Yesu katika mateso yake pale msalabani, na akaweza Kuomba: E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Huyu alitambua nguvu ya upendo wa Kristo. Hivyo basi akapata lile tuzo la uzima mpya mbinguni, tofauti na yule mwenzake, mwizi mwenzake alikuwa amejawa na majivuno na kiburi, na hivi hakuona kwamba Yesu angeweza kumsaidia lolote. Wapendwa, msalaba ni alama ya unyenyekevu, unyenyekevu wa Yesu. Pale tunapojua kwamba Yesu alikuwa na nguvu zote, kiukweli ni kwamba angeweza kuukwepa ule msalaba, angeweza akaukimbia, yani asiteseke na wala asife. Lakini ili atimize mapenzi ya Baba yake, alijishusha, alijinyenyekeza hadi mauti, mauti msalabani. Hicho ndicho anachoelezea Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Wafilipi, Wafilipi wa pili aya 6 hadi 8, pale anaposema kwamba japo Yesu alikuwa Mungu, hakuona kule kuwa Mungu kule sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania au kitu cha kujivunia, bali alijishusha, alijinyenyekeza, akachukua utu kama sisi, na mwishowe akapokea mapenzi ya Baba yake ya kifo juu ya msalaba. Katika unyenyekevu wake na huo utii, Mungu alimkweza na kumkirimia kila kitu, kila neema, akampa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti, kwanza kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana, na pia kila goti lipigwe kwa utukufu wa Mungu Baba. Hivi tunaona kwamba kwa kweli msalaba ni alama ya hekima ya Mungu. Kwa asiyeamini, msalaba unatesa, msalaba unatisha, unaogopesha, msalaba unasumbua. Watu wasiokuwa na upendo, kama nilivyosema, msalaba unatisha na unawaumiza, kwani msalaba unapenyeza zile nguvu za kimungu katika mawazo na mioyo iliyo mipotofu, na hivyo wanaumia. Matokeo yake ni kwamba wanaukimbia msalaba. Ndio maana unapovaa msalaba ujue, ndugu yangu, umevaa silaha, silaha iliyo kali sana, na umevaa kinga ya kutosha. Msalaba ukionekana tu unakumbusha binadamu uovu wake, unaalika dhambi na maovu mengi. Ndio maana hata watoto wadogo wale tu ambao wanapata komunyo ya kwanza tayari wanajua maana ya msalaba.
Na wanaujua kwa sababu wanajua uovu. Kubeba msalaba ni jambo la pamoja, la umoja. Na ndio maana tunawapongeza ninyi Wanatanga. Tunawapongeza Wanatanga. Siku hii tunampongeza Baba Askofu, kwa kweli na ninyi pia mnapongeza. Tunapoona watu wengi hivi mmekuja kuenzi siku hii ya mkesha wa jubilei ya mchungaji wenu mkuu, mkapata kupokea na kuitikia kwa wingi hivi, inadhihirisha wazi kwamba huo msalaba mnaobeba pamoja. Kwa kweli inaleta raha, inafurahisha moyo. Na bila shaka Baba Askofu Banzi, hii inakufanya uridhike moyoni na uone kwamba msalaba huu unakuwa mwepesi kubeba, kwani kondoo wako wako vizuri, wako vizuri. Ninyi nyote mnapaswa kuwa kama Simoni kwa mwingine, Simoni wa Kirene, ili kubeba msalaba na msalaba ubebeke kiwepesi, kiurahisi kidogo. Sisi ndugu zako maaskofu tunakujivunia. Sisi tunamjivunia Baba Banzi, kwani kwa kipindi chote cha miaka 25 amekuwa kama Simoni Mkirene. Askofu anapofanya vizuri kwenye jimbo lake, anapobeba msalaba sawa sawa, maanake anamtangaza Kristo. Na anapofanya hivyo inampunguzia Baba Mtakatifu mawazo, kuwazawaza kuhusu Tanga. Tanga imetulia, ikiwa imetulia ni furaha kwake. Na sisi maaskofu kwa umoja wetu, baraza la maaskofu, tukiona mahali pana utulivu inaleta furaha, inaleta utulivu, tunajua kwamba mambo yanakwenda, msalaba wa Bwana unatangazwa na unabebwa bila hofu, bila aibu, na hivi tunautangaza wokovu unawafikia watu wengi zaidi. Tunakushukuru Baba Askofu kwa ule ushirika wako na sisi katika baraza la maaskofu, ambapo hata wakati mwingine ukiwa wa kweli unakati kaafya kalishtuka kidogo, lakini hukuona lile kama tatizo. Ulikuja kwenye mikutano, kwenye majukumu, tumepangiana majukumu mbalimbali, na ya kwake amefanya kama kawaida. Tunakushukuru sana kwa moyo wako, kwa utayari wako wa kutojali sana wewe mwenyewe kujijali, bali kujali msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kujali kazi uliyopewa, utume uliopewa wa kumtangaza Kristo, na tunaomba iwe hivi hadi mwisho wa maisha yako. Tunakupongeza kwa kubeba msalaba wako kwa imani kuu, kwa unyofu, kwa unyenyekevu, kwa sala, na hivi msalaba ukabebeka, ukawa mwepesi kubeba. Hii umeweza tu kwa sababu ya timu yako, ya kondoo wako walio jimboni Tanga, Na mnapobeba pamoja, basi unafuu unaonekana na kazi yako inadhihirika. Tuendelee kumshukuru Mungu tukimpongeza Baba Askofu hapo kesho, na ninyi Wanatanga kwa moyo wa kufanya kazi pamoja ili kazi ya Bwana ipate kudhihirika kwa wanaoamini na wasioamini. Tumsifu Yesu Kristo.